Alaihi wasallam atuambia adduau huwa alibada, dua ni ibada. Sasa ikiwa ibada yoyote umeambiwa uwe na ikhlasi, na hii dua ni lazima uwe na ikhlasi. Kimwomba Mola ujue uweke ikhlasi, utakase moyo wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ukiomba moja kwa moja utajibiwa. Walakini ikiwa ni kinyume chake, huna ikhlas, waomba tu, Rabbi hata na mimi muombe, Rabbi nipe, lakini huna ikhlas ndani ya moyo wako, basi ujue dua hutojibiwa. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Kitu kikubwa ndicho kinaotakikana kutakasa katika dini yako, katika ibada kama hizi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kutusisitiza kuweza kuwa na ikhlasi katika jambo. Ndio bwana mmoja ikikumbuka katika kisa ambacho chahadithiwa sana, kuna bwana mmoja alikuwa ni shekhe katika mji, ilikuwa akitoa darasa katika msikiti fulani. Sasa kuna bwana mmoja ni mvuvi. Yule bwana huenda kuvua kuanzia asubuhi mpaka jioni, tena ile akija magharibi ingia kwenye darasa kusikia darasa, mambo ambao yanafundishwa na kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na Mtume na Uislamu. Sasa siku hiyo shekhe akawa katika tafsiru Qur'ani aielezea fadhila ya bismillah, Bismillahir Rahmanir Rahim, akaichambua vizuri katika kuielezea Bismillahir Rahmanir Rahim. Akasema miongoni mwa faida ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni mtu ikiwa ana jambo lake ama pengine ataka kwenda kuvua katika bahari, ama ana jambo lake lolote ambalo ni gumu, lazima apitie kipando, basi apige bismillah, Mwenyezi Mungu amsaidishia mja kama huo na aenda pasina matatizo yoyote. Ule mvuvi akasikia habari kama hizi, sema kila siku makasia yamemtoa mgongo, yamemtoa mabega, kila siku piga makasia mpaka baharini huko mbali kwenda kuvua. Leo nimepata jambo la rahisi, kwa hivyo kuanzia kesho kidau changu mimi nitakifunga pani pale, nitaenda hivi hivi kwa ajili ya bismillah. Yule bwana alfajiri baada ya kuswali mubashara kutoka kabisa, akaenda baharini akasema bismillahir rahmanir rahim, akakanyaga akaenda zake moja kwa moja mpaka sehemu akavua akarudi. Angalia ikhlasi na kuakinisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akahuenda akirudi, huenda akirudi, hana tena tabu. Siku hiyo ikawa sasa kwa fadhila ya kuwa amepata faida kwa yule shekhe, wala tansau lfadla bainakum, akasema mimi hii faida nipata kwa yule shekhe, lazima nirudishe fadhila. Akawa wale samaki wazuri akimpelekea shekhe, akibisha mlango kumwachia yule shekhe. Kila siku akirudi hukuta kitoweo. Mke wangu, hichi kitoweo utatoka wapi? Anamwambia kuna bwana mmoja ni mvuvi huja hapa husema hichi ni cha shekhe. Sema ushekhe sio, akawa huu jamaa umvivia ama kumuotelea otelea mke wangu huyo, pengine kumrushia rushia chambo, kisha baadaye ili amshike. Siku hiyo akasema mimi nitabaki ndani, huyu bwana mpaka aje. Saa ngapi huja? Saa kadhaa. Sema akija tu wewe mwambie subiri kidogo, mimi nitatoka nimwangalie ni bwana gani na kwa sababu gani atuletea kitoweo. Shekhe ule mwanamke akafuata amri, alipokuja akamwambia subiri kidogo. Yule shekhe akatoka akamwambia asalamu alaykum wa alaykum salam. Vipi bwana, napata kitoweo chako, lakini ni sababu gani waniletea kitoweo? Akamwambia ni kwa sababu mimi siku moja nilikaa kwenye darasa lako la tafsiri, nasikia bismillahir rahmanir rahim, mwenye kupiga moja kwa moja apasua tu, hana haja ya kutumia kipando. Sasa mimi siku hizi nimepata raha kupiga bismillah kenda zangu kubwa, lakini ni kweli hivi.
Shekhe mwenyewe hana ikhlasi, shekhe kwa anayozungumza. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, lakini alikuwa hana ikhlasi kwa anayozungumza, hana yakini. Amuuliza, lakini ukipiga bismillah kweli wapasua? Ambia naam. Ambia basi kesho baada alfajiri kuswali twende sisi nikaone hayo mambo. Shekhe baada alfajiri akaenda kule akapiga bismillahir rahmanir rahim, yapasua. Shekhe akipiga bismillahir rahmanir rahim akatumbukia kwenye maji. Wahakadha. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ikhlasu ni kitu kikubwa ambacho ndicho kinachofanya sisi kule kukosa kutojibiwa dua na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wenye ikhlasi kuwajibu dua zao. Jambo la pili, tukaenda haraka haraka, ambalo halitakikani na lafanya sababu sisi kutojibiwa dua, alla yastajila al-abdu fi istijabati dua, asifanye haraka kutaka kujibiwa dua. Wewe umeomba, Mwenyezi Mungu amekwambia astajib lakum, nitakujibu, mwate yeye mwenye kujibu. Kwa hivyo wewe huna amri, huna satwa ya kumwambia Mola lazima unijibu sasa hivi. Yeye tayari amekwambia astajib lakum, subiri. Ikiwa atakujibu leo, atakujibu kesho, atakujibu mwakani, atakujibu baada ya miaka 10, atakujibu akhira, atakupa badali ya kheri nyingine, atakuondeshea shari, wa hakadha. Yeye ndio ajua zaidi. Astajib lakum. Hii astajib lakum kwa wanazuoni wengine wasema haina tafsiri, kwa sababu Mola mwenyewe ndio anasema astajib lakum. Kwa hivyo ni jambo kubwa ambalo tutakana sisi ni kuyakinisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutofanya haraka kutojibiwa, kwani hilo ni jambo ambalo mitume walilipitia. Ukimwangalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, alikaa miaka 83, miaka 83 yuomba dua ataka mtoto hapewi. Miaka, hebu fikirisha shekhe, wewe kwa muda siku mbili tatu, wiki, mwaka, wapiga kelele bwana, kwa nini sijibiwi? Kwa nini sijibiwi? Kwa hivyo ni maana Mola mimi hanioni, waliyadhu billahi min dhalik. Mola amenisahau mimi, Mola amenibagua mimi. Khatiri kama hiyo, mawazo kama haya kuingilia, basi uelewe wewe hutojibiwa dua na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Ibrahim miaka 83 aomba dua hajibiwi. Baada ya miaka 83 ndio fawahabna lahu, tukampa, akapawa Ismaili na Ishaq. Kwa hivyo ni jambo ambalo ikiwa wewe wafikiria kwa mwaka, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka, tambua kwamba mitume wa Mungu ambao ndio wajumbe waliokuwa karibu na Mola wamebaniwa haswa miaka 83 na wakasubiri na wakawa wenye kutaka radhi za Mola na kuweza kusubiri kwa Mola wao, kutarajia malipo na thawabu na dua kukubaliwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jua kwamba ikiwa Mola amekubania bania, amechelewa kukujibu dua, elewa kwamba Mwenyezi Mungu ndio ajua masalihi yetu, maslahi yetu ajua zaidi ni Mola. Man iddai illa wa yustajabu lahu, hakuna yeyote ambaye ataomba ila atajibiwa. Hakuna. Ni letu tu sisi hatujibiwi, lakini hakuna anayeomba hajibiwi. Ni challenge nakupa. Hukujibiwa kwamba umeomba pesa hukujibiwa, lakini umeomba Mwenyezi Mungu amekupa familia, amekuruzuku watoto, ndio mali anakupa. Hukujibiwa kwa lile unalolitaka kuwa wewe uwe kiongozi, lakini Mwenyezi Mungu amekupa kwa jambo fulani. Alijua huyu atakapopata uongozi kuna watu watamfuata, watammalizilia mbali, watanipokonya uongozi ashindwe. Kwa hivyo shukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahakadha na mengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kutojibu Ni mambo kama ama amekucheleweshea siku ya Kiyama. Kuna watu watakwenda siku ya Kiyama hawakujibiwa dua hapa ulimwenguni, lakini waende wakaone maakaunti makubwa mpaka wastaajabu, wamwambie Mola, ya Rabbi, hizi kaunti ni za nani? Mwenyezi Mungu amwambie ni zako. Ni kwa sababu gani? Nimefanya nini mpaka kupata hizo? Amwambie ni zile dua ukizikariri. Sangine Mwenyezi Mungu huwataka kusikia sauti yako ukimwomba kila siku, kila siku hufurahi na kupenda kusikia sauti yako, lakini kuna siku wewe mwanadamu huchoka kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni akaunti pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupokea kutojibiwa dua duniani ni sababu ya kujibiwa akhera. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza anilistijali fi dua, kufanya haraka kutaka kujibiwa dua. Yustajabu li ahadikum, Mtume atuambia hujibiwa mmoja wenu ma lam yajal, madamu hafanyi. Yakulu da'utu falam yastajib li, asifanye haraka, nimekuomba hujanijibu mpaka sasa. Asifanye haraka, Mwenyezi Mungu atakujibu dua. Ni katika jambo la pili ambalo kutojibiwa dua, sisi tuna haraka kwa Mola na Mola hataki haraka. Mola ni Mola na wewe ni kiumbe. Jambo la tatu, an la yad'u bi ithmin au qati'ati rahim, asiombe dua kwa dhambi lolote ambalo atakuwa amelifanya ama kukata kizazi, asifanye hivyo. Je, lawezekana hilo? Tujiulize, tuombe dua pasina madhambi wala kukata kizazi. Ikiwa ufanyi dhambi la uzinifu, hufanya dhambi la riba. Ikiwa ufanyi dhambi la riba, una dhambi la kusengenya. Hufanyi dhambi la kusengenya, wewe ni mtu mwema sana, hufanya dhambi la kuangalia. Hufanyi dhambi la kuangalia, hufanya dhambi kadhaa. Wahakadha, ni kuacha kumwomba Mungu na hali kuwa una dhambi, gonjwa la dhambi. Gonjwa la dhambi hutibiwa na nini? Hakuna daktari aweza kutibu gonjwa la dhambi. Usidanganyike Muislamu mwenzangu, gonjwa la dhambi hutibiwa na tauba. Mtubia kwa Mola wako, lia kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, jinyenyekee kwa Mola wako ili upate tauba, ufute dhambi, kisha ndio muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, uone dua yako itajibiwa ama haijibiwi. Hili ni katika jambo ambalo sisi tunalo, dhambi zimekithirika. Wa qati'atu rahimi, na kukata kizazi. Leo ndio pengine tukizungumza ndio gonjwa kubwa lilioko, ndio gonjwa kubwa lilioko la kukata kizazi. Wewe hujakata kizazi, uonekana wewe ni mzuka, ueleweke. Wewe bwana, wewe umekaa tu, watu wako kufanya mambo mbalimbali, wewe umekaa tu, hujakata, hujateta, hujafanya nini, wewe ni mzuka bwana. Watu kufanya ubaya, wewe umebaki hapo hapo. Qati'atu rahim, katika watu ambao hawajibiwi dua maishani na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawamuoni Mola na hawapati rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu alokata kizazi. Leo ni wangapi walokata kizazi, walioteta na familia zao? Ni wangapi ndugu na ndugu wameteta? Ni wangapi baba na mtoto wameteta? Ni wangapi mke na mume wameteta? Ni wangapi mtoto na baba, baba na mtoto, mama na mtoto, wa hakadha. Kisha tutarajia kujibiwa dua? Haya ni mambo ni lazima tuyarekebishe, kisha ndio tunyanyue mikono kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni wale wale ambao hutoka wakaenda kuswali swala ya kuomba mvua, na ndani yake kuna watu walokata kizazi. Subhanallah. Na ndani yake kuna watu wenye madhambi kama jabali. Watarajia kujibiwa dua yenu na Mwenyezi Mungu. Sangine hutufanyia stihizai haswa, waliyadhu billah. Tumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabb, usifanyie stihizai kama wale Yastahziuna wallahu yastahziu. Ya Rabbi, usitie katika kundi hilo. Lakini Mwenyezi Mungu baada tu kuomba, kunyanyua mikono baada ya swala tu, aanza kunyesha. Jamaa wacheka, dua imetakabaliwa hiyo. Kufika majumbani mvua imekoma, jua kali zaidi sasa hivi kuliko wakati ule. Kwa nini? Ni kwa sababu bilithmi wa qati'ati rahimi, dhambi unalolifanya ndio lilofanya kuweza kutojibiwa. Kukata kizazi ndicho kilofanya hata pepo ya Mola usiipate. La yadkhulu jannata qati'u rahimi. Ukumbuke wewe swali, ushike tasbihi kubwa kubwa, ufanye mambo makubwa makubwa, madamu umekata kizazi uingii peponi. Pepo ina masharti shekhe. Kwa hivyo vile vile ikiwa pepo ungii na dua vile vile utakaa miaka na miaka hujibiwi dua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanafanya sisi kutojibiwa dua. Vile vile ni an yakuna hadhiru lqalbi hali dua, ni kuwa wenye kuhudhurisha nyoyo zetu hali ya kumwomba Mola. Hudhurisha moyo, sila baina ya moyo wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako wakati ukimwomba, iwe uko kwa Mola, ile connection kama namna unavyompigia mwenzako simu, ile connection imeunganishwa. Baada tu ghafla tu sekunde moja ameshika simu, ndio yatakana uhudhurisha moyo wako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muqbilan, ilhali ya kumlekea ala rabbihi, Mola wako, inda munajatihi fi khushu'i, wakati wanong'ona wazungumza na Mola wako, hali ya kuona khushui, wanyenyekea kwa Mola. Ya Rabbi la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina, rabbana la tuhammilna ma la taqa. Hali hadhir, e Mola usitukulie, sisi ni wanadamu watuelewa. Wa khuliqa linsanu, mwambie maneno Mola, sisi wanadamu wanyonge. Wa hakadha, ni mambo ambayo yafanya kutojibiwa dua. Ndio wenyewe watuambia ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, mwombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa muna yakini mtajibiwa. Hadhirul qalb, kuhudhurisha moyo kuwa na yakini kwamba mimi namuomba huyu Mola ameniambia stajib lakum, atanijibu na yakini, basi wewe utajibiwa dua. Lakini sisi ni kinyume, kutojibiwa dua ni kwa sababu hatuna yakini na hatuna hadhirul qalbi. Vile vile ya tano tukimalizia ni taqwallahi bifili taati, ni kumcha Mola katika kufanya mambo ya taa, wa ijtinabi maasi, na kuepuka maasi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu qauman biqaumin su'in fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mungu hawabadilishi watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wajibadilishe wenyewe. Wao hamtaki tena Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawataki tena kumwabudu Mola, hawataki tena kuacha maasi. Basi hapo ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala huwabadilishia sasa. Na Mola akitaka kuwafanyia jambo lolote hakuna namna isipokuwa mtapata. Ndio wenyewe watuambia innal abda la yuhramu rizqa bidhambi yusibuhu, mja hupokonywa riski si kwa jambo lingine, ni kwa lile dhambi analolifanya. Ukiona riski yako ni mzito, wataka kutafuta kazi, una application wa apply, hupati kazi, ni tajiri.